What's good, my people? This is Rick Media, your best and number one YouTube channel, channel pekee ambayo inakusogezea zile stories zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today niko na mrembo fulani hivi ambaye ni mali ya mtu sasa hivi, ni mke wa mtu, sio mpenzi bali ni mke wa mtu, anaitwa HAITHAM, si ndio? HAITHAM, HAITHAM or HAITHAM?
HAITHAM.
HAITHAM. Hivi jina lako maana yake nini haswa?
Sitaki kuwadanganya watu. By the way, yani ni muda mrefu sana niishe kufuatilia hivyo, lakini sijawahi kuconcentrate on that. Lakini ni it's a Arab name, ni jina la Kiarabu ambao kwa Kiarabu sisi waga tunasema ni heshima, ni jina ambalo lina heshima.
Una reflect sasa jina?
Of course, yes.
HAITHAM bana, mimi nirudi nyuma kidogo. Interview yako ambayo ulifanya kama mwaka 2018 hivi, 18, 19. Yes, ulisema kwamba moja kati ya sababu ambayo ilikufanya ukae kimya sana kwenye game ni swala zima la familia. Ulikuwa unataka kuweka sawa kidogo kwenye familia yako ili ukiingia kwenye muziki basi uingie na miguu yote miwili. Ni kwamba familia ilishawahi kuwa kikwazo kwenye muziki wako?
Sikuwa namaanisha familia kama baba, mama, hapana. Lakini familia ya ndoa, na apart from that pia ni kuhusiana na watoto. Watu wameshakuwa wakiniona nikipost nikiwa na ujauzito na mpaka baadaye kuwa na watoto na watoto wawili. So ile interval siwezi kuchanganya pamoja na kazi yangu kwa sababu naiheshimu kazi yangu, naipenda kazi yangu. So niliona okay, ngoja nijipe distance kidogo ambayo naweza nikafanya mambo yangu ya familia yako settled, then nikaweza kuendelea na sanaa.
Moja kati ya changamoto kubwa sana ya vijana ni kuingia kwenye ndoa.
Sio changamoto.
I wonder yani maamuzi ya kuingia kwenye ndoa alafu na kijana mwenzako. Unajua wengi washazoea kwamba kuta binti kama ameolewa basi ameolewa na mshua fulani hivi ambaye tayari ashafanya mambo mengi sana akaamua kutulia, lakini wewe umeweza kuthubutu kuwa na jamaa ambaye ni kijana tu, of course ni age sawa, ile age mate kabisa. Kulikuwa kuna ugumu gani kuingia kwenye ndoa au kitu gani ambacho kilikupa uthubutu wewe kuingia kwenye ndoa?
Okay, labda niseme hivi. Unajua mtu unapoamua kuingia kwenye ndoa hulazimishwi. Though hayo mambo ya kulazimishana kwenye ndoa yalikuwa ni kitambo, lakini kipindi hiki mtu unakuwa unaamua pale ambapo wewe unapenda na unaamua kuolewa na mtu aina gani. Kila mtu ana vigezo vyake. Mimi nilipenda kuwa na mtu ambaye ataniheshimu, mtu ambaye atanipenda mimi pamoja na familia yangu, na mtu ambaye ana ustaarabu. Unajua of course unaweza kuwa na mwanaume ana pesa, sawa, doni, mzee, mtu mzima, lakini hana heshima na wewe, hana thamani na wewe, amekupenda tu kwa sababu labda kuna kitu unachompa ambacho hajawahi kukipata. So sikuwahi kufikiria kuwa na mtu ambaye ananihitaji mimi kwa sababu anahitaji kitu. Nilikuwa napaswa kuwa na mtu ambaye ananihitaji na mimi namhitaji. And that's why nilipokutana na Boshen nikaona huyu ndo mume sahihi kwangu, and so far alivyokuwa na yeye yuko tayari, mimi sikuweza kumweka pending kwa sababu nikiwa kama mwanamke ningeweza kumwambia ah, bwana bado bado subiri na nini.
Ile ujana.
Yes. Na sio kusema kula ujana kwa sababu mimi naamini kila kijana kila siku anakula ujana. Lakini anakula ujana kwa mtindo tofauti. Mwingine anakula ujana kwa mtindo mbaya, mwingine anakula ujana kwa mtindo mzuri. So mimi niliona it's time, nahitaji kuwa na huyu mtu kwa sababu tayari ameniconfess ananihitaji. Sikuweza kukataa.
Moja kati ya interview ambayo ulifanya na Wasafi TV ulisema kwamba sometimes unafanya vitu ili tu kuangalia mashabiki wana react vipi. Nataka kufahamu tukio gani ambalo ushawahi kulifanya ambalo ulifanya tu kuangalia kidogo mashabiki wa react kwa namna moja ama nyingine, ni waone labda wata react vipi kwenye hili.
Mimi naamini kila tukio, hata napotoa ngoma na nategemea kuona mashabiki wamereact vipi. So naamini kila tukio ambalo nalifanya kwenye mziki wangu, kwenye maisha yangu ya kawaida, kila kitu naamini lina maana. Na huwaga sifanyagi tukio ambalo haliwezi kuexist. Kwamba niamke tu niwe na tukio jipya nikalifanya, hapana. Vitu ambavyo napenda kufanya ni kuconcentrate kwenye mziki wangu. Napenda kutoa kazi, napenda kushirikiana na mashabiki zangu, kujua wana maoni gani kwangu. I think hivyo ndo nilivyomaanisha.
Tulimfahamu HAITHAM kwenye kupitia lebo ya MJ Records, si ndio? Na ulikuwa unafanya kazi na Daxo Chal. Daxo, eh?
Yeah.
Si ndio? Yes, na moja kati ya kazi yako ya kwanza kuifanya ulishirikishwa kwenye ngoma ya marehemu King Zilla, si ndio?
Yeah.
Kila wakati, kila wakati wote, kila wakati. Yes. Nataka kufahamu kidogo experience yako kufanya kazi na marehemu Godzilla. Alikuwa ni mtu aina gani? Kuna mwingine anataka kumfahamu, labda wewe ulikuwa unashare naye studio kwa sababu naye alikuwa pia ni member pia wa MJ Records. Kwa kweli ambaye ulifanya naye kazi. Marehemu Godzilla kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Kwanza naweza kusema kwamba alikuwa mtu ambaye anaheshimu kipaji chako. Unajua unaweza ukafanya kazi na msanii mkubwa afa akakuona still wewe bado ni underground, though ameona thamani ya sauti yako kuwepo kwenye kazi yake, na hata anapoenda sehemu asiwezi hata kukuzungumzia au kukutangaza. Lakini marehemu alikuwa ni mtu ambaye hata akifika sehemu ambazo anajua kabisa hii sehemu watu hawamjui HAITHAM, au wanaweza kawa pia wanamjua, anaweza kushirikisha labda jambo langu. Nifanye ngoma bwana na HAITHAM, hii sauti ni ya msanii huyu.
Pia ana uwezo hata kukushirikisha mtu ngoma ambazo nilishai kufanya. Alishai kufanya hivi na hivi na hivi. Ni mtu ambaye alikuwa yuko poa, anaheshimu kipaji cha mtu. Hata ukiwa studio, tunajua Zila ni mwandishi, anafanya rap, lakini pia hata kwenye kuimba ana uwezo huo wa kumwandikia mtu au kumpa idea. So hata studio sometimes alikuwa akija na mimi nikiwepo, nikiwa na shida labda ya idea mashairi namwambia, na ni mtu ambaye alikuwa sio mchoyo kushirikiana na wewe. So alikuwa mtu poa sana. By the way, kifo chake kiliniuma, lakini mimi naamini wote njia yetu ni moja, yeye ameweza kutangulia na sisi wengine tutafuata. So niliweza kumuombea na bado naendelea kumuombea day by day kwa sababu alifanya vitu vizuri sana.
HAITHAM, unaonekana kuaminika zaidi kwa watu maarufu. Ngoma yako ya pili kuifanya, kuitoa, ulifanya na Wema Sepetu, si ndio? TZ Sweetheart, ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Playboy. So far sidhani kama kwa haraka haraka kuna msanii alishawahi kufikiria kufanya kazi na Wema Sepetu kama msanii wa muziki. Kitu gani kili came up kwenye mind yako kwamba ukasema okay fine, now naweza nikafanya na Wema Sepetu, na kulikuwa kuna ugumu gani kumtwist sasa Wema aje katika ile nafasi ya kufanya muziki?
Kwanza kabisa kufanya kazi na Wema it's something ambacho tulikaa mimi na Daxo na tukaona tunaweza tukafanya kitu tofauti. Tusifanye kitu kwa sababu eti fulani na fulani anafanya kila siku anafanya. Okay, leo tunaweza tukaona labda for instance labda Vanessa anaweza akafanya hata ngoma for instance labda na msanii mkubwa, mwigizaji mkubwa, maybe Oprah, anyone else ambaye anamuadmire na anajua huyu ana sauti na ana kipaji cha kuimba. So Wema ni mtu ambaye anafanya bongo movie, lakini pia tunamuona hata kwenye Instagram page yake sometimes ana post akiwa anaimba, labda ameweka live band nyumbani kwake. So ni mtu ambaye ana ile feeling tayari ya mziki. So tulivyomfikiria na tulimfikiria Wema pamoja na Elizabeth Michael, lakini tukaweka target kwamba atakayeweza kuwa interested, kwa sababu mtu kwanza lazima aipende nyimbo yenyewe, aisikilize, aipende kwanza, kwa sababu sio msanii, sio mtu ambaye ana interested na mziki. Nahisi zilipita almost kama wiki baada ya mimi kurekodi ile ngoma, then Wema akaja studio, na alikuja studio kipindi hicho alikuwa anasimamia kina Mira na nini, na Mira alikuwa anakuja sana MJ. Alipofika akakuta Daxo ana edit ngoma yangu na nini, akaipenda. Huyu msanii wako gani? Mbona anaimba nyimbo ambayo inanigusa, inanihusu? So Daxo akamwambia okay, unataka tufanye nini? Mimi nataka unipe nyimbo nzima. Daxo akamwambia hapana, siwezi kumtoa msanii wangu kwa sababu ni msanii wangu, nafanyaje? Namsimamia, labda wewe uoneshe support kwake. Siku ambayo Wema anafanya session mimi sikuwepo. Sikuwahi kukutana na Wema as kwamba okay, mimi ndo nimefanya Playboy na hivi na hivi. Lakini baada ya kugundua kwamba mimi nimefanya na nilivyosikia yeye pia amefanya jambo, niliweza kumtafuta na aliweza kuappreciate kwa hicho kitu, bwana umefanya kitu kizuri, umefanya muziki mzuri, na akaweza kunipa moyo zaidi, endelea kupambana. So ni idea tu ambayo tulifikiria kufanya kitu tofauti.
Kwa hiyo Lulu hakuipenda?
Lulu by the way hatukumcheki baada ya kuona Wema tayari amekuwa interested sana. Unajua, kwa sababu tuliweka target. Kama Wema labda akiwa na mambo mengine au akiwa hivi, ina maana option nyingine tunaweza tukamcheki Lulu.
Okay.
Yeah.
Mimi napenda pia kufahamu. Najua wakati mmefanya kazi na Wema kuna mambo mengi mlikuwa mnazungumza. Kitu gani ambacho kitabaki kwenye akili yako kuhusiana na Wema Sepetu? Labda alikushauri, labda alikwambia neno ambalo kijana mwenzako pia anaweza kujifunza.
Unajua Wema, kwanza tukimzungumzia Wema, TZ Sweetheart, unajua ni mtu ambaye amepitia changamoto nyingi sana. Sidhani kama kuna watu ambao hawajui. Na hizo changamoto ambazo tunazifahamu sisi ni zile ambazo tunaziona. Ila naamini zipo changamoto ambazo amepitia ambazo hata sisi wenyewe hatuzioni na wala hatuzijui. So ni mtu ambaye anajua, anamuona mtu anaye haso na mtu ambaye hahaso. So aliniona napambana, aliniona nina kitu ambacho aliweza kuniachia na kuniambia ni kwamba endelea kupambana. Safari ya mziki, aliendelea pia kuniambia safari ya mziki sio rahisi kama unavyodhani. Na mimi nahisi aliniambia vile kwa maana ya kwamba yeye alishawahi kusimamia wasanii. So ana vitu vyake ambavyo aliviona, aliweza kupitia pia, na akiwa kama maarufu mkubwa. Mtu huwezi kuwa maarufu mkubwa kama vile ukiwa haujapitia changamoto ngumu. Mimi kama HAITHAM siwezi kusema ni maarufu mkubwa, lakini kuna changamoto ambazo napitia. Sometimes najiuliza, okay, hivi kuna mtu naye anapitia changamoto kama yangu, au labda mtu fulani ananifanyia kusudi au wherever. So nikiwaza vile inakuwa inanipa mimi nguvu ya kuendelea kupambana. So ni mtu ambaye anakushauri kitu kizuri ambacho hata kesho na kesho kutwa ukiweza kukifikiria still kinakuongezea nguvu kwenye mziki wako.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo vilitajwa kuwa sababu ya Daxo Chali kuacha kufanya kazi na wasanii wa kike ambao walikuwa wamewasaini pale ilikuwa ni swala zima la mahusiano, masuala ya mapenzi. Hivi kuna ukweli wote?
Hapana.
Hamna ukweli wote.
Mahusiano as kwamba kivipi?
Masuala ya mapenzi kwamba aliingiliana kidogo kwenye kazi, kama unavyojua siku zote bwana, maji yakizidi unga kidogo ugali hausongeki.
Mimi kwanza, kwa watu ambao waisha kufanya kazi na mimi na hata huyo Daxo mwenyewe, kama anaamua kuongea kitu cha uongo mbele za watu au anawaambia watu, mimi naamini hata nafsi yake inamsuta, kwa sababu siwezi kumzungumzia msanii mwenzangu, ila kwa upande wangu mimi Sijawahi kudistract mapenzi pamoja na kazi.
Ila alikuwepo.
Haijawahi kutokea kwamba niweze kudistract sasa hivi nahitaji kufanya kazi niweze kuingiza mapenzi kwenye kazi. Hapana.
Kwa hiyo haikutokea masuala ya mahusiano.
Haikuwahi kutokea. So siwezi jua kwa akili yake, kwa mind yake anawaza nini, anafikiria nini hadi anaamua labda kusema au kufanya. Mimi sijasikia na wala sija prove. And that's why siwezi kuchukua action yoyote kwa sababu sijasikia na hajawahi kuniambia. Na mimi hizo ujue kila ninapoenda kila media nakuwa nakuta sababu tofauti tofauti. Wao wameniambia kisa mapenzi, yule atasema sijui kisa nini, huyu atasema hii si kisa nini. So visa ni vingi. Mimi nikaamua okay, sitaki kujua visa, sitaki kujua nini. Take your time, do your music kama producer, fanya muziki mzuri, mimi ni msanii, I'll move on, nitakuwa na maisha yangu, nitafanya muziki wangu. That's it.
Umemisi maisha ya MJ?
Of course siwezi kusema nimemisi au sijamisi kwa sababu ile ni familia yangu. Sijafukuzwa as kwamba usikanyage, hapana. Sometimes na chat na bro Marco ananiambia njoo studio, Beef Cha. Tena Beef Cha juzi tu ametoka kuniambia kwamba na msanii wake anahitaji nifanye naye chorus. So mimi naona still bado wanaona kwamba nina kitu, unajua eh? So ni familia ambayo sina tatizo nao. Anytime nikijisikia kwenda, nikiona nina uwezo wa kwenda, pia naweza kwenda.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa kutana mtu njiani anasema kwamba HAITHAM ili afanye vizuri inabidi afanye collab na msanii mkubwa. Unaweza kumjibu vipi?
Msanii mkubwa yupi sasa?
Yaani inamaanisha wasanii ni wakubwa lakini kuna level zile. Let's say afanye collab labda ulivyofanya na ujue ulianza vizuri kwa kupata connection ya watu wakubwa kama kina marehemu Godzilla, ukaja kufanya na Sugu, Mwana FA pia. Mwana FA, si ndio? So ulikuwa tayari kwamba unafanya kazi, tayari kuna watu ambao wana mashabiki wengi. So ili HAITHAM aweze kufanya vizuri zaidi, anahitaji kufanya collab zaidi ili aweze kusogea zaidi kuliko anavyoenda mwenyewe. Labda mwendo wake unaonekana uko slow sana.
Not true. Sio kweli, kwa sababu unafanya kazi na msanii mkubwa kwa sababu ya jina lake. Huyo msanii mkubwa anakusupport vipi? Nakupa mfano mzuri. Nimefanya Freedom Sugu. Lini ulimsikia Sugu anaongelea nimefanya kazi na HAITHAM? Nimefanya kazi na Mwana FA. Lini ulimsikia Mwana FA anaongea nimefanya kazi na HAITHAM?
Oh, ni kosa tayari.
Umenielewa? So kufanya kazi na msanii mkubwa kuna mawili. Ufanikiwe ama usifanikiwe, kwa sababu yeye unapofanya naye kazi una expect fan base yake. Je, asipo kusupport, do you think itakuwa ina mantiki? Ina maana?
Unahisi ni kwa nini sasa mtu kama Mwana FA aje kusupport, mtu kama Sugu aje kusupport?
No, siwezi kusema nahisi, siwezi kumhisi mtu, siwezi kuongelea nafsi ya mtu.
Okay, sababu gani unadhani?
No, siwezi kujua sababu ipi, lakini mimi naamini kumsupport mtu inatokea kwenye moyo. It's something kwamba wewe unaamua. Ujue kuna mwingine anaona okay, mimi ndo fulani, nimsupport HAITHAM ili nisaidie nini? You understand? Au unakuta sometimes okay, sawa, nimefanya kazi na Mwana FA, mimi Mwana FA sikumfuata mwenyewe. Bwana nataka nifanye ngoma na wewe. Nilifanya kazi then Daxo, Makochali ni watu ambao ni familia yake. Waliweza kumwambia bwana tunahitaji kufanya kazi na msanii wetu. Mwana FA akakubali, akaingia studio, akafanya kazi. So sikuwahi kukaa naye chini na kuongea naye kumwambia bwana bro, kwa nini unisupport? Bro like okay, mimi natoa ngoma na share, kwenye WhatsApp unaweza ukamtumia, lakini huwezi kumrudia ukamwambia kwa nini hujaposti ngoma yangu? Kwa nini nini? It's something ambacho kinatoka kwenye moyo. Kwa hiyo swala la support ni mtu mwenyewe amue au media iweze kuamua kwamba bwana okay, sasa hivi tunamsupport HAITHAM, anafanya kitu kizuri. And that's why mimi naendelea kupambana mwenyewe pale mpaka pale ambapo mtu ataona okay, HAITHAM anapambana sana, ngoja nimsupport. Pale inakuwa tayari imetoka kwenye moyo.
Kumbe
So mimi siamini kwamba kupambana kwangu kufanyaje, naamini kama Mungu ameamua mimi nifanikiwe, basi nitafanikiwa in any means. Nimefanya collabo ama nimefanya kazi yangu mwenyewe ama imekuwaje, kama Mungu alipanga nifanikiwe basi nitafanikiwa.
hii ndo sababu ambayo inamfanya HAITHAM sasa hivi bwana atoe tu ngoma akiwa mwenyewe tu, sababu anataka kumshirikisha mtu, pengine ile support ambayo anaitegemea inakuwa ni ngumu.
Na sio kumshirikisha mtu tu. Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda vipaji vipya. Unajua eh? Mwingine anaweza kukwambia wewe unapenda kumsupport mtu ambaye ni underground wakati wewe mwenyewe still unahitaji kujipromote. Okay. Underground ana nini lakini? Ana mziki mzuri, ana toni nzuri, ana kitu kizuri, kwa nini simsupport? Kama unanifuatilia umeona baadhi ya video zangu nimeshoot na Mr. Ligo ambaye ni director mpya, nimeshoot sasa hivi naye almost video mbili ananichora pamoja na hii Yaishe. So ni director mpya, aliweza kunifuata na kuniambia bana, mimi nafanya kazi nzuri na hivi na hivi, so tunaweza tukafanya kazi. Nikaona okay, tufanye kazi. Na kuna ngoma ambayo itakuja next, nimefanya na msanii ambaye ni mdogo, lakini ana kitu kizuri ambacho haijawahi kutokea. So niliona na kitu, kwa nini sifanye naye kazi? So mimi ni mtu ambaye napenda kutoa opportunity kwa watu wadogo. Though siwezi kuwazungumzia wakubwa kwa nini hawapendi kutoa opportunity kwa watu wadogo, ni wao. Ila according to me, napenda sana kusupport kitu cha mtu, haijalishi ni mdogo, ni mkubwa, napenda kusupport.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuchorwa sana ukalalamika sana kwenye ngoma yako ukaamua yaishe. Interview imekuwa ndogo sana HAITHAM. Interview imekuwa ndogo sana ya uachaji wa kazi. Yani ananichora kama vile bado ilikuwa na utamu wake, yani ukaiongezea juu yaishe.
No. Ananichora ni ngoma ambayo ime sustain almost na mwezi mmoja. Unajua kila mtu ana formula yake ya mziki. Mwingine akasema mimi ngoja nikae miezi mitatu niachie mziki, ngoja mimi nikae wiki mbili niachie mziki mwingine. Kwanza nimeweza kuwaonyesha mashabiki zangu kwamba nina uwezo wa kurekodi ngoma nyingi as much as I can. Unajua? Kwa sababu ukiwa kama msanii usitegemee stock moja. Kwa nini msanii unakaa miezi 6? Kwa nini unakaa mwaka? Uendi studio kurekod. Sidhani kama kuna msanii hata anarekodi ngoma kali afa anapenda kuisikiliza mwenyewe ndani. Hapana. So mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kazi nzuri, na nikiona bwana hii timing yake hapa imefika naweza kuachia hii ngoma, basi naachia. Huwa siangalie eti kwa sababu shabiki ataniambia nimetoa ngoma nyingi, sijui video nyingi. No, mimi naangalia kile kitu ambacho naweza kukifanya.
Of course imebaki miezi 8. Kwa hiyo tutegemee kama kuna ngoma kama 8 hivi, maana mwezi tu mwezi tu mwezi tu mwezi.
No, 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 siwezi kusema hivyo, lakini hope so ngoma kama tatu kadhaa, lakini pia nikiwa najiandaa na kufanya EP, I think hiyo itakuwa ni next year. Sasa hivi siwezi kuizungumzia kwa sababu bado nipo kwenye process ya kutafuta sponsor ambao wataweza kunisupport kwenye jambo langu, kwa sababu unapoongelea swala la album au EP sio kitu kidogo, maandalizi yake ni makubwa. So unapomzungumzia HAITHAM ni msanii ambaye hayupo kwenye management. Mimi napambana, mimi pamoja na mume wangu ndo mtu ambaye ana invest kwenye mziki wangu. So tunahitaji time, tunahitaji watu pia kuendelea kutusupport kwenye jambo letu. Kwa hiyo itanibidi nichukue muda kidogo ili kuweza kuandaa kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
No, tattoo nini? Tattoo sio ni nini kichina china tunajua bila shaka shemeji amehusika hapa.
Hapana, kunichora au?
Sio shemeji?
Okay, kunichora amenichora tattoo nyingi sana. Hii hapa, yani karibia nyingi, most of them ziko kama 10, 11.
Zote ni yeye. Hizo zingine ambazo hajachora yeye zilianza kuwepo kabla yake au
No, tattoo ambazo hajachora yeye ni tattoo mbili tu ambazo zilikuwa ni way back, sijakutana naye kwenye mahusiano na
wow, kumbe pengine ndo maana ulishawishika. Inaonekana ni mtu wa tattoo ulimpenda sana. Kana
No, no, sio kwa sababu hiyo, ni kwa sababu ana moyo wa tofauti. Mimi ni mwanamke, nimeshakutana na mahusiano mengi, nimeshakutana na vijana wengi. Unajua, yes, wengine wenye pesa, wengine wenye hali ya kawaida, lakini nikiwa kama mwanamke ambaye naheshimu maisha ya mtu, niliweza pia kuridhia, lakini sikupata kile ambacho nimeweza kusema kwamba okay, nimefika kwa Boshan basi nimekipata kile ninachokitaka.
acha wewe.
Heshima, mwanaume msikivu. Ujue hata kama ni mwanaume amekuoa, sio kwa sababu yeye ni mwanaume anakukaripia na wewe unapelekeshwa kama punda, hapana. Mwanaume ambaye pia ni msikivu, hata ukimwambia baby fanya hivi, fanya hivi, anakuambia okay sawa. Muelewa, wanaume wachache wengi wengi sana wanakuwa hivyo. Wanaume wengi sana ni viburi. Unamwambia unanipelekeshaje wewe? Wewe vipi? No, no, haitakiwi. Penzi huwezi kutumia nguvu. Nikusikilize, unisikilize. So pia ni mtu ambaye anachora tattoo, ni anafanya hii hapa, God is with me forever in Chinese.
Hii kwanza ina maana gani kwanza?
Yes, God is with me forever.
Download la kudownload.
Sio la kudownload, kwani maneno God is with me forever?
Au kichina kinapita?
No, God is with me forever nimeitengeneza mimi?
Yani kugundua kwamba haya maneno haya.
Eh? Au umeileta wewe? Hapana. Mimi nilitaka kutengeneza in form tofauti. Okay, Shilole amechora Kichina. Najua kuongea Kichina? Au Shishi hajachora Kichina?
Afu
Anaongea Kichina?
shishi kwanza najutia sana tattoo. Nilifanya na interview akaniambia kwamba yani interview yani swala la tattoo natamani nije nizifute, yani napanga nipate hela. Nasikia Canada sijui wanafuta tattoo. Nataka nikafute. Anajutia ujana wake kutumika kuchora tattoo. Na hata jana nimeona kwenye post ya Billnass baada ya kuonekana kwamba anachora tattoo ya jina la mwanamke wake, sio ni nani sasa tujamjua. Shilole akacomment pale, hivi ni kweli nani unamfanya mdogo wangu achore tattoo? Usifanye hivyo. Design kama vile Shilole amekuwa ni mtu ambaye amekuzidi umri, lakini pia hata kuwa kwenye industry pia na amekuzidi pia kuwahi kuingia kwenye familia, kuingia kwenye ndoa. So far tattoo ni kitu ambacho nahisi kwamba utapenda hata mwanao pia aje kuchora tattoo baadaye, au ni kitu ambacho unakifanya sasa hivi tu na una ndoto pia za kuja kukifuta?
Kwanza watu wanatakiwa watambue tattoo ni art. Kwa nini bi harusi akiolewa anachorwa piko? Kwa nini asiende hivyo hivyo? It's something ambacho unanogesha kitu kwenye mwili wako.
Umeelewa? Okay, siwezi kuwazungumzia Wakristo, lakini Waislamu wengi sana, hata Wakristo pia wanapenda piko. Tunaona watu wanafanya hizi, umeona hii mimi nimechora prince kama ya Kihindi, lakini wapo watu ambao wanaenda kuchora hivi hivi ambao ni fomu ya piko. Sasa mimi sikutaka piko kwa sababu piko ni uchafu, unakaa nayo siku mbili siku tatu, inavyoanza kuisha unaonekana kitu ambacho ni kichafu na hauwezi kukifuta at the moment kwamba unahitaji kufuta. Kwa hiyo niliamua kusuggest tattoo kwa sababu napenda arts, napenda tattoo. Na tattoo ni maumivu. So Shishi anavyosema anajutia ujana wake na nini, narudi tena kule ambapo niliongea kuna ujana mzuri na ujana mbaya. So kama yeye aliona ujana wake ulikuwa hivyo, ina maana alichagua kuwa na ujana wa aina ile.
Yaani yale alichojutia zaidi ni tattoo.
So hawezi. Kwa nini sasa alikuwa na ujana ule ambao alikurupuka bila kufikiria kwamba kuna baadaye? So mimi nilishawaza na kufikiria kwamba okay, kuna future. Siwezi kuijua future yangu kwa sababu naweza nikafa leo, naweza nikafa kesho, at any time. Binadamu hatujui siku yetu wala saa. Lakini eti nije kuwa na miaka 40 niseme najuta kwa nini nilichora, sikulazimishwa.
Utapenda mwanao achore tattoo?
Ila tu utaangalia kwanza na standard ya mtoto wako. Ujue mtoto, tunasema unazaa mtoto uje kumfundisha malezi mazuri. Unaona shuleni ana kwanza afanye maisha yake ya kielimu, elimu ya shule. Awe na elimu yake, akishakuwa na kitu chake kichwani, then hata kija kuwa na maisha yake baadaye akisema mama, nataka nifanye 1 2 3. Siwezi kumkataza kwa sababu anacho ambacho anaweza kujitetea kwenye maisha yake. Lakini unakuta mtoto kichwani hamna kitu, unachora tattoo ikusaidie nini? Umeelewa? Lakini hii ni sanaa pia. Siwezi jua mtoto wangu atakuja kuwa nani. Anaweza akaja kuwa tattoo artist wa kike mkubwa duniani worldwide na akapata pesa kuliko hata tungesomesha shule na angeenda shule na ingeweza kumkosa. So future ya mtoto tunaiandaa kuanzia chini kwa malezi mazuri. Anapokuwa na kujitambua pale unampa mtoto na yeye nafasi ya kukuelezea mama, mtoto wako kujua yupo katika standard ipi. Unamwona mtoto wako anaelekea na fikiria kufanya nini. So anachokifikiria ndipo utaangalia kina madhara ama kina faida. Kama kina faida basi na wewe unaendelea kama mzazi kumkazia hapo hapo ambapo yeye anafikiria. Ila kama kina hasara basi utamshauri kama mama. Hivyo yani. Yeah.
Okay. Bana, wasanii wa kike kwenye game wako wachache sana. Natamani kuona ukaribu kati ya HAITHAM na AMBER LULU. By the way, kuna maneno ambayo uliongea kwenye interview ambayo ulifanya na Wasafi. Yes, ulisema kwamba AMBER LULU ni nyakunyaku sana kutokana na ile issue ambayo ilitokea kati yako wewe na mume wako. So far hamjapata nafasi ya kusolve, labda ili muendelee kuwa na peace, sababu mko wachache sana kwenye game, still mkianza zile quarrels, watu wanaona kama vile hamwezi kupiga hatua kirahisi zaidi, wasanii wa kike kuwa wengi.
Kwanza ningeomba samahani, lakini ningeomba kwanza unielewe kitu kimoja, right? Hii ni interview yangu. Please, AMBER LULU is out of me.
Sawa, but kuna correlation kati yenu.
Sawa. No. Hapana, ipi? Wewe unaijua?
Yaani kuna correlation kati yenu ambayo ilitokea hapo nyuma.
Umeiona? Mwaka gani?
Yaani ile issue ya kati yako ulisema kwamba AMBER LULU amekuchukulia mume wako.
Nyuma ipi?
Ulisema hivyo, ni interview zipo, ni kumbukumbu.
Nyuma ipi? Nyuma ipi?
Naweza nikakufungulia.
Nyuma ipi?
Ulifanya interview.
Ni nyuma, hii ni mbele.
Yes, ni mbele.
Hii ni mbele. We should focus.
So, okay.
Sina time ya kuweza kurudi nyuma.
Okay.
No time. Yaani mimi ni mtu ambaye na macho yangu kwanza yako mbele, hayako nyuma. Kwa hiyo kama yaligeuka by that time yalikuwa nyuma, sasa hivi na focus mbele. So I think AMBER LULU naye ni msanii. Anahitaji kuita Rick Media na akaweza kuongelea kwa upande wake, lakini according to me no airtime anymore. Ana maisha yake, I have maisha yangu. Huu muda kwanza tumetumia kama sekunde, ningeweza hata kuambia mashabiki zangu ngoma yangu inapatikana wapi, video jamani imetoka. Tena naanza kuongelea tena jamani.
Okay, haujafikiria kwenye maisha yako yani kusolve. Unajua wanasema kwamba kuishi in peace kwenye industry au kwenye kazi yote inamrahisishia mtu kufanya kazi zake kirahisi zaidi.
Jamani.
HAITHAM.
Okay, tunaweza tukafikia mwisho kwa nawashukuru sana mashabiki zangu kwa support yenu.
Yao yaishe. Okay.
Video yangu ya Isha inapatikana YouTube, kwa urahisi zaidi kwenye Instagram. Nimewekea link kwenye bio, straight itapeleka YouTube. Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba support yenu, muendelee kunisupport sana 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 sana. AMBER LULU niache.
Hivi.